Chuo cha Ufundi META VTC kinawatangazia nafasi za mafunzo wakazi wa nyanda za juu kusini na Watanzania wote. Matumizi ya kompyuta, ada ni nafuu sana. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na uwezo wa kujikimu kwa kujiajiri au kuajiriwa baada ya mafunzo. Chuo kinatoa huduma ya bweni na kutwa kulingana na uhitaji wa mwanachuo.
Sifa za kujiunga kuanzia elimu ya darasa la 7 mpaka chuo kikuu.
Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni META VTC na chuo cha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757817549. Narudia 0757817549.
Tembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Meta VTC.
Wote mnakaribishwa katika chuo cha ufundi META VTC.
Nyingine ambayo mnaiandaa kwenda kujenga zaidi. Lakini mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, nataka niwaelekeze madiwani wote katika wilaya hii ya Mbeya, wote watafiti kwenye vyanzo vyote vya maji tuvibaini, kushirikiana na watendaji ambao wako kule, ili baadaye vyanzo vile baadaye tukavikagua na kuvipitia, kuliko tumegundua hapa kuna vyanzo vingi sana, lakini kuna uharibifu mkubwa sana. Kuna watu wanapanda miti ambayo tumeelekeza itoke, wengine wanalima, pia kuna mifugo ambayo inaingia. Naomba pia tuhimize mifugo isiende sehemu zile ambazo tumezikataza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, tumeshakagua tayari hapa, tumependezewa kwanza na kuona mazingira tu, tumetoa kuhimiza tu kwamba tunaomba ile miti ambayo si rafiki tunaomba itoke mara moja, hasa ile milingoti ambayo inakunywa maji. Mti mmoja unaweza kunywa maji zaidi ya lita 60, ukikua unaweza kanywa zaidi, kwa hiyo unaweza kunyonya maji. Lakini kwa sasa kwa sababu tayari imeingiliwa, yameshuka maji karibu kuna mita 1.5 tumeikuta pale. Sasa watu tuombe tu wananchi, haya maji ni ya kwenu wenyewe, watu wa Mbawi, watu wa Ilembo. Tunapowaambia tunaomba tu msikilize kwamba tunawaokoa nyinyi, na kwa sababu mnatumia maji ambayo ni safi na bora. Kubwa tunawahimiza kama tulivyosema, tutunze vyanzo vyote vya maji. Kutoka hapo tutawaambia watu wataalamu, iwe RUWASA au watu gani, ili angalau wao waende nao watafiti, ili tukompe, je, wanaosema madiwani je ni sawa au watendaji walivyoona wataalamu ni sawa? Mita 60, na mimi naungana na watu wa RUWASA kwamba angalieni zile mita 60, kuweka miti au madhao yoyote ni marufuku. Tutunze vyanzo. Baada ya kusema haya, nishukuru mwenyekiti wa halmashauri na timu yako yote, tumeenda tumekagua, tumeona kuko safi. Asante sana.